I hope ni moja ya watu ambao walikuwa wakimfuatilia Gigy kipindi akiwa kule Kenya, na hivi karibuni alifanya mahojiano na moja ya kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la Chat Sport, ambapo alikuwa akizungumza baadhi ya mambo mbalimbali kuhusu yeye, na moja ya jambo ambalo aliulizwa ni jinsi ambavyo ameonekana kwenye mitandao akimtetea Wema haswa kuhusiana na swala lake la kuzaa. Sasa Gigy amefafanua kuhusiana na hiyo issue na ameeleza jinsi ambavyo alikerwa na shabiki ambaye amekuwa wakimsema Wema kwamba hazai na nini. Sasa sikia majibu ambayo Gigy ameyatoa hapa kuhusiana na kumtetea Wema kwenye swala la kuzaa.
Kuzaa ni majaliwa, ni Mungu ndo anatoa riziki ya kitu chochote, pesa.
Yeah.
Kama unajiona maskini, jua Mungu aliandika ufanye hivyo, jua amekuandikia nini mbele.
Mhm.
Kama wewe umepata mtoto, it's God plan.
That's true.
Kama wewe unakosa, ni Mungu pia anajua mwenyewe amekupangia nini. Kwa sababu mimi nimeshaona, nafuatilia movie the worldwide, nimeona watu wanapata watoto wakiwa na umri wa miaka 70 and they're happy.
Yeah. Yeah.
Watu wanapata watoto umri wa miaka 60. So I was going to Instagram comment, nikaona mtu anamwambiaje, Wema wewe sijui hujazaa.
Yeah.
I'm like, girl, huyu si Mungu, afu si mwanaume ajiweki mimba, yeye ana mayai tu.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
That's true.
Yeah.
She's close to me like a sister, unajua. Afu mimi najua yani the way anampenda mwanangu, anatamani. Yani hata yani mtu anatamani mtoto mpaka anaishi na mbwa.
Mm.
Unanielewa?
Yeah.
Sasa unakuwa unaona kabisa huyu ana mapenzi, anavomlea mbwa is like a baby. You
Mtoto, yeah.
Yeah.
understand? So ana mapenzi na watoto, lakini kwa Watanzania, kwa dunia nzima, mtu akiwa hana mtoto ni ngumu kumwachia mtoto.
Yeah.
So ni bora kalea mbwa wake jamani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa mitandao ya kijamii imekuwa ni watu, kitu cha kudistract watu. Mimi si mind na kuchana hapo, naambia jamani, wewe unamwambia Wema hajazaa, wewe una watoto wangapi?
Mm.
Yeah.
Okay, azae utamletea school fees, labda Lactogen, vitu vya
Chakula, nguo,
Yeah.
maziwa, nguo, nini, utamfanyia baby shower wewe?
anything.
Uwezi.
You understand? So mwacheni, Mungu alimwandikia cha kwake, hatujui wote.
Yeah.
Ipo siku akishika mimba yule mwanamke, sisi tutaweka wapi uso zetu? Naongea ukweli, yani sisi tutainamia wapi yani?
Yeah. Yeah.
Because everybody is blaming. Kwa nini wewe ushiki mimba? Kwa nini uzai? Wewe una uhakika?
Yeah.
Ni sasa sana kumnyoshia mtu kidole hivi. Watch how many finger back to you.
At you.
Zina kupoint.
Yeah.
4 of them.
Yeah.
Mm.
Yeah.
So don't judge.
So you guys are pretty close. Wewe na Hamisa.
I mean, I'm close to everybody. Everyone you know.
Hadi Hamisa.
Yeah, shoga.
Hadi Diamond.
Ah, hello.
Yani Diamond nimetoka kuongea naye saa hizi.